Yo, umesikia hii story? Masalala, utapenda hii, ai, hii utafurahi. Chill na relax juu we got you as we bring you story yangu. Do you have enough time? Ai, hapana jali, teke teke tusonge, au sio? Talk of happiness, inspiration, hii ni full package I say. Converting your entertainment needs into a masterpiece. We got you covered at Story Yangu. Segment ya nguvu, jueni mtu wa nguvu. We have gone far to get closer to you. Mara Diaries, fragrance of entertainment.
Kwanza real name yangu ni Loachcove Luvembe. Nimezaliwa Nandi, nimelelewa Nandi. Huko ndio maisha yangu imekuwa tangu nikiwa mtoto. Until kuanza kuhustle, nimekuja kuhustle Uasin Gishu. Huko ndio mahali na hustle, yaani kutafuta maisha. Na nafanya kazi, nafanya nikiwa Uasin Gishu, na hustle na mjengo. Napenda sana kufanya mjengo, juu ndio kazi inanifanya nikule, yaani inanisaidia vitu mingi. So naipenda sana, but apart from mjengo, nafanya art. Napenda sana kufanya art. Nilianza art, mara yangu ya kwanza kufanya art nilikuwa standard 4. Ndio time nilijua naeza fanya art, na naeza nikachora kitu kutoka mahali nikiangalia nikichora hapo hivo kwa paper niko nayo. So nikiwa hapo nilikuwa nachora like magari, manyumba, hadi ikafika time nikaanza kuchora mtu. So napenda sana nikichora, na najituma venye naeza. Na najua Mungu atanionekania nitamaliza successful. Kwa saizi nimependa nikichora, saizi nimechora Alex Mwakideu. Nimechora Alex Mwakideu, ni msee ako tu poa yaani nampenda Alex. Ndio maana nikamchora. Kenye ili inspire nikachora Alex, tangu mwanzo nikimsikiza akiwa Radio Maisha, nimekuwa nikifuatilia vipindi zake sana. Ni msee, yaani ukisikia venye anaongea, ni msee ako poa, napenda Alex. Until saizi ako Milele, Radio Milele. Nampenda Alex, venye anakaa tu, yaani lifestyle yake naipenda. Ndio maana nikamchora. Challenge na face kwa nini ya kuchora, kwa part ya kuchora, kitu ya kwanza ni time. Kupata time ya kufanya hiyo art ni kidogo sana. Juu daytime nafaa niende hustle ya mjengo, ndio ni kumake time ya kuchora inakuwa ngumu. Na inabidi nichore usiku. Haya, challenge ingine ni materials. Kupata materials ndio ngumu, like colors, hizi manila papers za kuchora. So ningependa sana, hizo ndio yaani challenge na face kwa nini ya kuchora. Ningependa Msee anaweza nisaidia anipeleke like shule ya kufanya art, nijifunze designing ya kuchora. At least nitapenda sana nikipata mtu atani boost nifanye kitu napenda. Na kama uko hapo unaniwatch saizi ama unaweza pitia hii video ukaiangalia, napenda mtu wa kunisaidia. Hata mimi nitajisaidia kwa maisha yangu na nitampenda atakayenipokea mimi. Advice yangu kwa youth ni kama wewe ni youth, kitu ya kwanza inafaa ufanye ni wewe mwenyewe ujijue wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, kuwa na heshima kaa youth, utaenda mbali. Haya, kitu ingine ni kusikizana na wakubwa wako. Then my youth, kitu nachukia my youth tukifanya ni kutumia mihadarati, ni kitu inabore sana. So kaa youth, jitume wewe kama wewe. Ukijituma kaa wewe kama wewe, naye God atakuonekania, utafanya hiyo kitu yenye unapenda.